Kitu cha kwanza kabisa kitakachokusaidia kuwa mwenye ushindi wa kudumu ni kujaa Roho Mtakatifu na kuongozwa naye. Hapo ni mambo mawili, kujaa Roho Mtakatifu na kuongozwa naye. Hebu nisomee katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, alafu msomaji mwingine atanifungulia Mika sura ya 3 mstari wa 8.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Hapa tunaona kuna mambo mawili yaliyomtokea Yesu na ambayo yaliambatana na maisha yake. Cha kwanza, Yesu alijaa Roho Mtakatifu, lakini cha pili, aliongozwa na Roho. Na hii ndiyo siri ambayo ilimfanya Yesu kuwa mtu mwenye maisha ya ushindi wa kudumu. Kwanza alijaa Roho, halafu mbili, aliongozwa na Roho. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba watu wengi wamefanikiwa kipengele cha kwanza cha kujaa Roho mpaka wakanena kwa lugha mpya, lakini wamefeli kuongozwa na Roho, kutembea na Roho. Na kama kuna kazi ngumu ni kutembea na Roho Mtakatifu. Kama jinsi ilivyo rahisi kuokoka ikawa ngumu kutunza wokovu, ndivyo ambavyo ni rahisi kujazwa Roho Mtakatifu, lakini ikawa vigumu kutunza kutembea na Roho Mtakatifu. Mika 3 mstari wa 8. Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa uweza na hukumu, ili nipate kumhubiri Yakobo kosa lake. Watu wengi waliookoka, yeyote, wengi tu ambao wanasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu, wanaishia kwenye kipengele cha kujaa Roho, lakini wanafeli kutembea na Roho, kuongozwa na Roho, kumsikiliza Roho, kumtii Roho, kunyenyekea chini ya uongozi wa Roho. Na hiyo ndiyo kazi kubwa kuliko zote. Hivi unaelewa, unaweza ukaomba hapa wote tukakusikia unanena kwa lugha, lakini ukatoka hapo nje ya geti ukakutana na maelekezo ya Roho Mtakatifu yanayoshindana na mwili wako na akili zako, ukaamua kuyakataa na ukaungana na akili yako, na hivyo Roho Mtakatifu akakuacha. Kwa hiyo siri ya kwanza kabisa itakayokusaidia kuishi maisha ya ushindi wa kudumu ni maisha yako kujaa Roho, lakini vile vile kuongozwa na huyo Roho, kutembea na huyo Roho. Sema amen. Hivi unafahamu unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu ukaishia tu kunena kwa lugha kanisani, lakini ukawa na maisha yanayoongozwa na akili zako, yanayoongozwa na elimu yako, yanayoongozwa na matakwa yako.